Waswahili wanasema ya kwamba vita haichagui umri wala sura ya mtu. Basi kushangaza hii kuhusu mzozo wa kivita baina ya Urusi na Ukraine. Wakati rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akiwahamasisha wananchi wa nchi yake pamoja na watu wengine wanaotaka kuisaidia nchi hiyo katika mzozo wa kivita dhidi ya Urusi kujitokeza kupata mafunzo, miongoni mwa waliojitokeza ni bibi wa miaka 79, kwa maana umri wake ni miaka 79. Bibi huyo amejitokeza baada ya kusikia ofa ya mafunzo ya kijeshi kutoka kwa Azov Battalion ambaye amewataka raia wa mji wa Mariupol kufika kwake kwa ajili ya kupata mafunzo ikiwemo juu ya matumizi ya silaha. Bibi huyo anayetambulika kwa jina la Valentina Konstantinovska ameishangaza dunia baada ya kutaka mafunzo hayo, huku akisema haogopi chochote. Akiwa akashika bunduki ya AK47, bibi huyo anasikika akisema kwamba naipenda nchi yangu, siwezi kuondoka. Putin hawezi kututisha. Huo ndio ukweli, lakini tutasimama na nchi yetu Ukraine hadi mwisho, kieleweke. Bibi huyo amejiunga na sehemu ya mafunzo hayo. Akiendelea na nukuu yake, bibi huyo anasema ya kwamba katika nukuu yake pia bibi huyo anasema ya kwamba nilikuwa na ndoto ya muda mrefu tangu mwaka 2014 kutaka kujifunza bunduki, lakini babushka akaniambia kwamba mimi ni mtu mzima sana. Bibi huyo amejiunga na sehemu ya mafunzo ambayo yanatolewa kwa wakazi wa mji wa Mariupol, ambapo mafunzo makuu yanalenga zaidi katika huduma za kiafya, kwa maana huduma ya kwanza, namna ya kuokoa majeruhi, kutunza silaha na jinsi ya kudungua. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimewashangaza wengi katika dunia hii kuhusu mzozo wa kivita baina ya Urusi na Ukraine, ambapo bibi huyo mwenye umri wa miaka 70 Valentin ameamua kujitokeza kushika mtutu kwa ajili ya kupigana na wafuasi ama kupigana na makundi ya jeshi ya Putin, kwa maana Warusi. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi, na hivi ndivyo Edwin TZA alivyochanganya picha za bibi Valentin juu ya kutaka kumdungua Putin.